Sababu sikafungwa goli moja, akifungwa tatu unasema kweli, lakini goli moja unaweza, yani kama mgeni kaweza kupata goli moja kwako, wewe utashindaje kupata goli moja kwao? Kwa hiyo wajipange, lakini mechi ya leo kwangu mimi binafsi nimeona kama kocha Simba alibeti, sijui kwa sababu yeye labda ni Mwarabu, kwa sababu ukiangalia kikosi huwezi kwenda kucheza na Waarabu alafu usiwe na namba 9 halisi, yani kumweka Kanuti namba 9 uliwafanya Waarabu wawe comfortable sana pale katikati eneo la namba 4 namba 5 center back. Wamekuwa wakianzisha mashambulizi bila kuwa na pressure kubwa sana kutoka kwa striker yule ambaye anaweza kucheza. Lakini mara nyingi kwa research yangu ambayo nimeifanya, nimeona timu nyingi za Kiarabu ili uweze kuwafunga ni lazima ucheze mpira mwingi wa spidi, hasa kutokea pembeni. Ndio maana umeona sabu Onana, sabu ya Miquissone ni kama ilileta matumaini kidogo, lakini hata kuingia kwa Jobe kidogo angalau kulikuwa kuna uafadhali ambao umeupata. Lakini leo alitengeneza nafasi nyingi sana, like kama angekuwa na quality player ambaye anaweza kuamua yale matokeo, naamini leo Simba angeweza kupata matokeo. Kwa hiyo kilichoangusha cha kwanza ni aina ya mwalimu ambaye ameingia na wachezaji wake, mfumo wake, lakini pia wachezaji ambao wangeweza kuwapatia matokeo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba leo mwalimu Benchika hakufanya ile ambayo pengine angeyafanya kama anavyofanya katika michezo iliyopita, angetengeneza nafasi ya ushindi.
Pengine aliweka viungo wengi ili timu icheze, lakini sasa mwisho wa siku ukimwangalia mtu kama ukimwangalia Sari, ni aina viungo ambao sio kukimbia, ni viungo ambao wanapasia sana. Kwa hiyo pengine kwa kunahitaji viungo ambao wa kuweza kudominate mchezo pale eneo la katikati kwa kukimbia zaidi. Kwa hiyo labda alikuwa na mawazo mazuri, lakini wachezaji wamemwangusha. Lakini kutokuwepo kwa Mzamiru, kama kilikuwa kuna magepu fulani unaona, kwa sababu Mzamiru tunamuita punda kwa sababu anakaba sana, anawarahisishia kazi wakina Ngoma kwenda kufanya mashambulizi. Lakini leo ilikuwa katikati akitoka Ngoma akitoka Sari unamkuta Chama, wote ni watu ambao wako slow zaidi, ndio maana eneo la mwisho la Simba lilikuwa linafikiwa zaidi kuliko vile ambavyo tulikuwa tunategemea. Hawa National sio wageni kwa Simba, walicheza mechi nyingi sana na walikuwa wanapata shida, na ukiangalia mechi nyingi ambazo wamefungwa utaona pressure pembeni ndio ambayo ilikuwa inaamua matokeo, lakini pia na wachezaji ambao walikuwepo kipindi hicho ni wachezaji ambao walikuwa watu wa kazi, watu wa kukimbia. Kwa hiyo katika hatua ya robo finali kila mtu anakuwa yuko serious, yani National wa makundi ni tofauti wa robo finali. Kwa hiyo unapokuwa robo finali kufanya kosa kidogo ukisinzia, mpira unakuta kwenye nyavu.
Hichi chumba ambacho amechinjiwa mtani wako siku ya leo na kupoteza mchezo wake wa nyumbani ndio chumba ambacho nakuja kukitumia wewe Movich hapa siku ya kesho.
Yes. Yeah.
Muda kama huu tunakuwa tunaizungumzia sasa namna gani ambapo tumeuangazia. Mnasemaje? Mtakuja kutumia ipasavyo? Mna matumaini gani zaidi ikiwa mwenzenu kashapoteza?
Wamekosa furaha leo, waje kesho. Na pengine nje ya uwanja walikuwa wako busy sana na mechi yetu. Kwa hiyo sisi tunawaambia tu sisi wananchi kesho ni bure. Kwa kama leo ulikasirika, kesho muda akili yaya akipiga simu majonzi yote yataondoka. Kwa hiyo kwangu mimi kisports na kinchi ni kama tumeingia ganzi, kwa sababu tulikuwa tunategemea wote tukishinda angalau huko ugenini kwa pato mmoja anaweza akatoboa tu nusu finali, lakini mwenzetu leo amefungwa.
Auamini kwamba anaweza akavuka
Lakini sasa ushafungwa nyumbani ya kule kuna mengi. Unajua ungekuwa unaenda kumtongoza mwanamke unaweza kusema bwana atanionea huruma, lakini ni mechi ya mpira wa miguu. Kwa hiyo wewe usipokuwa katili nyumbani kwako unawakuta Waarabu. Na leo walikuja kidogo sana, ni kati ya mechi ambayo nilishangaa mashabiki wa National Al walikuwa wachache sana, lakini kule kutakuwa na vibe kubwa. Umeona hii namna ambavyo mashabiki wa Simba walikuwa wengi tofauti na kule unapoenda. Kule utakuta Waarabu wenyewe wanapiga ngoma, wanapiga mafataki, kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo so far kesho wakaribie waone mpira biriani.
Ondoka na hisia gani? Furaha, maumivu?
Ama uzuri kama mheshimiwa alivyohakikisha bwana tuwe wazalendo.
Kwani sura yangu inaonekana vipi?
Unafurahia?
Na furaha.
Kesho Yanga anacheza eh?
Lakini kuwa na solidarity.
Umeona, lakini mashabiki walipojitokeza hapa kwa wamejaza uwanja. Nini hamasa gani zaidi mashabiki wa?
Wamejitokeza 70% mpaka 80%. Kuna nafasi ambazo ukiangalia jukwani, sijui lakini kila mtu kaangalia, lakini mimi kuna sold out, ina maana hamna pa kukanyagia.
Kama waliokuwa manjiani hao wamejaza nafasi.
Kwa mfano matamasha ya Simba Day ile unaona kweli ni sold out, lakini leo pale juu eneo la viti vya kijani kulikuwa kuko empty, kwa hiyo sio sold out. Kwa hiyo angalau wamejitahidi kwamba kujaza. Kwa hiyo kesho waje waone full house, kwa sababu Yanga ingii bure. GSM katoa milioni 200.